Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sunan al-udhu, tupo katika sunna za udhu. Leo insha Allah tutaingia na sehemu ya pili na kutaja sunna zilizobakia kwa ufupi, sunna ya tano mpaka sunna ya nane biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni vile vile mwa sunna za udhu ni at-tathlith, ni kuweka udhu katika kiungo mara tatu tatu, yani unaweka mara tatu tatu kila kiungo ambacho kinahitaji kuoshwa, sio kupanguswa. Na hii ni hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotawadha thalathan thalatha, alipotawadha mara tatu tatu, kisha akasema hadha udhui, huu ndio udhu wangu, wa udhuu al-anbiya'i min qabli, na ndiyo udhu walikuwa wakijiitia mitume waliokuja kabla yangu. Kwa hivyo hiyo ni sunna, kuweka udhu mara tatu tatu. Jambo lingine au namba sita ni atartibu, yani kwenda kwa mpangilio. Na hivi kama ilivyokuja katika Qur'an na katika Sunna, utaanza upande wa kulia, kila kiungo basi anza kulia kisha kushoto. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbu at-tayamun fi tuhurihi idha tatahhara wa fi inti'alihi idha inta'ala, akipenda alikuwa akipenda upande wa kulia anapojitaharisha na kujisafisha, na vile vile anapovaa viatu. Na hukumu ya kufanya hivi kwa mpangilio, kwa utaratibu huu, kwa kauli yenye kutegemewa mbele ya mashehe wetu, ni kwamba al-ujub, ni lazima uende kwa mpangilio. La kama si hivyo, ukienda kinyume na mpangilio na matendo ya udhu yamekuja kwa mpangilio kama yalivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa umepinga na umekwenda kinyume na utaratibu wenyewe. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika sunna almuwalat. Almuwalat ni atataba, yani kufuataliza. Unafuataliza, ukisha hapa unaingia hichi, bila kuchelewa kiungo fulani ukakichelewesha kwa muda fulani mpaka kikakauka. Kwa hivyo adhabit almuwalat, kinachoangaliwa katika kufuatanisha ni vile unavutia udhu kiungo baada ya kiungo bila kuchelewesha kiungo cha pili mpaka kikakauka. Kwa hivyo almuwalat manake kufuatanisha, yani atatabu fi a'mali udhu'i udhwan ba'da udhwi, yani ukawa unafuatanisha na unakwenda sambamba katika vitendo vya udhu, kiungo baada ya kiungo bila kuchelewesha. Hiyo itakuwa ni ya saba. Na ya mwisho ya nane insha Allah ni adamu al-israfi fi istikhdami al-ma'i, ni kuto kufanya israfi katika utumiaji wa maji.
Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha kwa kiwango au kwa makisio ya pishi, kibaba, yani kibaba, na alikuwa akioga kwa makisio ya pishi. Hii ni kuonyesha kwamba alikuwa hana tabia ya kufanya israfu katika maji, anatumia maji kwa mujibu wa hali ilivyo, sio kuvuka mpaka ikawa sasa unaoga tu huku kumbe unamwaga maji, au unatia udhu huku unamwaga maji bila kujali yale maji kwamba unatumia kwa nguvu na kwa israfu. Ndugu zangu Waislamu, itakuwa tumefikia hapa insha Allah katika sunna za udhu. Wallahu a'lamu wa ahkam.